Katika sayari yetu hii ya dunia ambayo ni ya tatu katika mzunguko wa jua ama mfumo wa jua, kuna aina kuu mbili za maji, yaani maji ya baridi fresh water na maji ya chumvi salt water. Zaidi ya asilimia 3 ya maji yote ulimwenguni yaliyopo katika dunia hii ni maji baridi, wakati asilimia 97 ni ya maji ya chumvi. Bahari kuna Atlantiki, Pasifiki, Indian, Arctic na ile bahari ya kusini ndio zina kiwango kikubwa cha maji chumvi kuliko sehemu nyingine, licha ya kuwepo kwa maji na chemchemi za maji chumvi katika mabara. Mito ni sehemu kuu ya maji baridi. Kwa kawaida maji ya mito nyakati zote yako katika mwendo, yaani yanatoka sehemu za milimani au nyanda za juu na kuelekea sehemu za mabondeni, hatimaye kuingiza maji yake katika mabwawa makubwa ambayo sisi tunayatambua kama bahari ama maziwa. Kuna mito mingi sana inayopatikana katika sehemu mbalimbali katika dunia yetu hii. Mito hii hutofautiana sana. Mfano mto Nile, mto Amazon, mto Mississippi, mto Congo na Yangtze na kadhalika, ndio mito mirefu zaidi duniani na inasafirisha kiwango kikubwa zaidi cha maji kwa sekunde kadhaa na hatimaye kwa mwaka mzima. Mito mingine inamwaga maji yake katika bahari zaidi kuliko sehemu nyingine. Mto Naili unaopatikana barani Afrika ndio mto mrefu zaidi duniani ukianzia ziwa Victoria Afrika Mashariki na hatimaye kuishia nchini Misri kaskazini mwa Afrika ukiwa na urefu wa kilomita takribani 6853 ukipita nchi za Uganda, Ethiopia, Sudani na nyinginezo. Leo nimechagua kukujulisha mto Amazon ambao ni wa pili kwa urefu zaidi duniani, ukiwa umeanzia katika milima ya Andes inayopatikana katika bara la Amerika ya Kusini. Sehemu kubwa ya mto huo iko katika nchi ya Brazil ambayo ndio kubwa zaidi barani humo. Chanzo kikuu cha mto huo kinajulikana kama Mantaro katika milima Andes, lakini hata hivyo mto huo mrefu unapatikana katika nchi za Venezuela, Bolivia, Colombia, Ecuador, Peru na hatimaye Brazil na kumwaga maji yake katika bahari ya Atlantiki. Mto huu, moja ya faida yake kubwa, unapita katika miji mikubwa bara hilo la Marekani ya Kusini, zaidi ya miji 13 mikubwa. Watu wengi wa miji hii wanautumia mto huu katika shughuli nyingi ikiwemo kilimo, ufugaji, usafiri viwandani, matumizi ya maji majumbani, uvuvi, utalii na katika pori kubwa linalofahamika kama Amazon Jungle. Wakati huo hutumika kama kuni wakikata miti katika pori hilo. Zaidi ya asilimia 25 ya maji yote yanayoingia katika bahari zote yanatoka katika mto huu mkubwa zaidi. Mto Amazon ni mto wa pili kwa urefu duniani baada ya mto Nile, lakini ni wa kwanza katika kusafirisha maji mengi zaidi ukifuatiwa na mto Kongo na hatimaye mto Nile. Mto Amazon unaingiza maji zaidi ya lita bilioni 209 kwa mwaka, ikiwa ni sawa na maji yanayoweza kutumika katika jiji kubwa la New York la nchini Marekani kwa zaidi ya miaka 9, kwani jiji hilo linatumia lita takribani bilioni 26.5 kwa mwaka. Zaidi ya mito midogo midogo 1100 kutoka katika vyanzo tofauti vinatiririsha maji yake katika mto mkuu Amazon. Kwa wale wapenzi wa kuangalia filamu za aina mbalimbali ambazo zinaonyesha mazingira ya msitu, basi nyingi katika hizo zinarekodiwa katika msitu huu mkubwa ambao ndani yake unakatiza mto Amazon. Zaidi ya aina 3,000 za samaki zinapatikana katika mto huu. Zaidi ya aina 250 za wanyama kama nyani, mamba zinapatikana huko. Zaidi ya miti takribani aina 10,000 mikubwa takribani 7,000 za mimea mbalimbali na aina 1800 za ndege huishi na kupatikana katika misitu ya Amazon. Eneo hili la Amazon liko katika hali ya hewa ya kikweta, hivyo kufanya kuwa na mvua mfululizo kipindi chote cha mwaka na jua katika nyakati zote. Misitu iliyofungamana, mvuke mkali, viumbe kama sokwe, kima, mamba, mijusi na vipepeo na wadudu wa aina nyingi zaidi hupatikana katika eneo hili kuwa lenye hekari takribani za mraba 500,000. Asilimia kubwa ya mimea na wanyama wengi hupatikana zaidi katika eneo hili kuliko eneo lolote lile zaidi ulimwenguni. Hii inafanya wataalamu wengi wa mimea, wanyama na tiba za magonjwa kupiga kambi katikati ya misitu hii wakifanya tafiti mbalimbali za mambo ya kitaalamu. Baadhi ya jamii zimekuwa zikifanya maeneo kama haya kuwa sehemu ya ibada au kuabudu miungu yao kama ilivyo kwa dini za Kihindu barani Asia ambao hufanya maombi yao ya hija maalum katika mto Ganges. Sehemu kubwa ya mto mrefu huu inatumiwa kwa kusafirisha watu na mizigo kwa kuwa iko vizuri tofauti ukilinganisha na mito mingi barani Afrika ambao haiwezekani kufanya shughuli hii ya usafirishaji kutokana na kuwa na maporomoko mengi. Huu ni mto Amazon ndani ya HMG ukijaa katika 18. Leo nimekuletea mto Amazon nikiwa katika poli fulani huko maeneo fulani nikipiga stori na watu mbalimbali hapa. Hii ni HMG, ama hakika uzuri wa dunia, tembea uyaone.